Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa John Heche amesema anashangaa hadi hivi sasa mawaziri na viongozi hao hawajachukuliwa hatua licha ya kutajwa kuhusika na wizi wa fedha hizo.
Rais Samia Suluhu Hassan achukue hatua dhidi ya watu ambao wametajwa kusababisha ufisadi, wizi, hujuma dhidi ya nchi yetu. Mawaziri waliohusika wafukuzwe kazi, wabunge watimize wajibu wao, la sivyo tutakwenda hatua ya pili, na Watanzania wajue hizi ni fedha zao zimeibiwa na wana haki ya kuchukua hatua.
Katika hatua nyingine, Heche ameshangaa bodi ya TRC kuvunjwa badala ya watendaji kuchukuliwa hatua baada ya kuisababishia serikali hasara ya shilingi trilioni 1.7.
TRC, Rais amevunja bodi. Unavunja bodi ya wadhamini, I mean bodi ya wakurugenzi, unaacha management ambao ndio watendaji. Hicho kitu ushakiona wapi? Bodi inakuja kwenye kikao mara moja, inaletewa ripoti hili na hili na hili imefanyika, wanachangia. Management ndio wanaoendesha, ndio wanaolipa, ndio wanaoingia mikataba, ndio wanao sign contract. Hawa ndio wametuingiza kwenye matatizo. Unaambiwa vipande viwili, roti namba 3 na roti namba 4, kipande cha Makutopora Tabora, Tabora kuja nani, vyote ni vipande ambavyo vimesababishia hasara serikali ya trilioni 1.7.
Jina langu ni Sofia George wa EATV Mwanza.